Hapa naongea kama bigi wa Simba, nawakilisha Chalinze, nawakilisha Tanzania nzima, mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa, lengo letu ni moja, hasa kwanza kumshukuru bosi wetu kwa hapa alipotufikisha, na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu washabiki wote wa Simba kwamba amlinde kwa kila jambo, na yote ambaye anamtaka Mo kwa lolote lile basi ashindwe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hivyo basi nisingependa niongee maneno mengi sana. Mimi nasema kama washabiki, si washabiki, tuko nyuma yako Bwana Mo Dewji pamoja na uongozi wote wa Simba, tuna imani nao, na hapa mpaka tulipofikia mafanikio ya Simba kwa ajili ya mshikamano wenu. Kwa hiyo sisi hatuna mengi zaidi ya kuwashukuru. Pambaneni kwenye mambo mengi, kwenye mzunguko wa jamii changamoto zinatokea, lakini tushinde, tutashinda. Asanteni sana, tuko pamoja.
Kwa majina naitwa Chite Senior, afisa habari wa kisasa, kamati ya Lombaya Simba Sports Club. Kwanza naomba niwasalimie kwa jina la mabingwa wa nchi. Ubingwa uendelee yani, na mwakani tuchukue tena. Nimetumwa na mashabiki wa Simba waliokuwepo hapa na wengine ambao hawajaweza kuja kutokana na sababu binafsi. Sisi bwana Mo Dewji tunamuunga mkono na tunamwambia asichoke, maneno yapo na huyawezi kuyazuia. Kwa hiyo tunakukubali sisi kama wana Simba, na tulipotoka tumetoka mbali. Ukiangalia miaka 4 Simba tulikosa kombe hapo nyuma, lakini baada ya kuja yeye kuja kutia mkono wake, leo hii Simba tunachukua ubingwa mara 4, na mwakani inshallah kwa uwezo wa Mungu tutachukua tena na tena tutachukua tena. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Simba tushikamane, tuendelee kuwa kama kauli mbiu yetu tunavyosema, Simba nguvu moja. Tuachane na habari hizo zote ambazo zinaongeleka. Kwa hiyo kikubwa ni kushikamana wana Simba, na kama tunavyosema Simba nguvu moja.
Tumekutana hapa waandishi wa habari ili angalau wana Simba, mashabiki wachache waliopo, tukumbushane tumetoka wapi, tuko wapi na tunataka kwenda wapi. Huwa binadamu kukumbuka maisha ya nyuma, hasa yakiwa machungu, huwa yanaumiza. Hakuna mwana Simba ambaye hajui kabla ya Mo Dewji Simba ilikuwaje, tulikuwa na huzuni kiasi gani, tuliteseka vipi, na sasa hivi tumeipata njia ya kwenda kule tunakotaka kwenda, na tunakotaka kwenda tunapajua, na njia tuliyopo ndio hii. Leo Simba inauza mchezaji zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Na huu ni mwanzo wa matunda ya uwekezaji. Sasa linaiva embe moja, tunachuma halafu tukate mti? No, haiwezekani. Huu mti tutaumwagilia maji, tutauwekea mbolea, tutaunyeshea. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi ya Simba, mwenyekiti wa bodi, sisi wanachama na wapenzi wa Simba tumekuja kuwahakikishia tuko nyuma yenu, tutapambania timu na kuwapongeza kwa hiki mlichokifanya. Binadamu lazima upongeze kwa kitu kizuri, na akitokea yeyote anatoboa mtumbwi, tutadili naye.